Mhashamu Baba Askofu Mwanajubilei Askofu Edouardo Mapunda wa jimbo letu la Singida, pamoja na wanajubilei wenzako mapadi, washamu maaskofu wakuu, washamu mababa askofu, mapadi, watawa, viongozi mbalimbali wa serikali, nanyi ndugu zangu waamini wote tuliojumuika katika ibada hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei Singida.
Umoja na mapendo.
Umoja na mapendo.
Jubilei Singida.
Nilikuwa najiuliza kwa nini waanzilishi wa jimbo la Singida walipenda kuchagua Moyo Mtakatifu wa Yesu awe ndiwe msimamizi wa jimbo hili. Kwa kumfahamu mwasisi wa jimbo Baba Askofu Bernardo Mabula, na baada ya kusikiliza historia ya jimbo kama tulivyoelezwa jana jioni, naweza nikaelewa kwa nini Baba Askofu Bernardo Mabula na wale wote waliohusika waliona inafaa kuanza chini ya ulinzi na uongozi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatuambia hivi: ni kuna uwezekano kwa mtu ambaye anaonekana ni wa mwenye haki, mwingine akafa kwa niaba yake. Lakini kwa hali yetu sisi kama wa dhambi, hatukuwa na sababu ya yoyote ile kwa Mwenyezi Mungu kumtoa mwana wa pekee, tena mwana pekee kabisa, aweze kufa kwa ajili yetu. Mimi nafikiri Baba Askofu Bernardo Mabula pamoja na wale wote waliohusika na uchaguzi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa msimamizi wa jimbo waliona hali halisi ya jimbo ambayo kwa kweli ni hali halisi ya wanadamu wote inavyokuwa. Jana tumeelezwa hali duni au hali ya mwanzo kabisa ambamo jimbo la Singida lilikuwa lilipotangazwa kuwa ni jimbo. Idadi ya mapadi, kama nakumbuka vizuri, walisema mapadi 4 wa jimbo, wengine Sikumbuki waliniambia ni wangapi wa misionari, lakini kwa vyovyote naonyesha uhaba uliokuwepo. Na Baba Askofu Bernardo Mabula, nakumbuka kwa sababu alipopata uaskofu kama askofu msaidizi wa Askofu Mkuu Marco Mihayo kule Tabora, mimi nilikuwa mwanafunzi kule Kipalapala katika seminari kuu, na baada ya muda, baada ya kwamba mimi nimepata upadisho mwaka wa 71, mwaka wa 72 akawa ametumwa kuanzisha jimbo la Singida. Kule Tabora, kama tulivyogusiwa na askofu mkuu wa Tabora jana, walikuwepo mapadi idadi ya kutosha ya kuridhisha. Ni wazi idadi ya mapadi kamwe haitoshi, lakini ya kuridhisha. Baba Askofu Mabula anatumwa aje Singida akiwa na mapadi 4 tu wa jimbo. Bila shaka alijiuliza mara mbili, tufanye nini? Nakumbuka pia baada ya kuwa padi, yani mimi nikawa katibu wa Askofu Msakila kule Sumbawanga. Nakumbuka moja ya maombi ya Askofu Bernard Mabula ilikuwa, je, naweza kupata mapadi kule jimbo la Sumbawanga? Ni hali ninayotaka kusisitiza, ile hali ya kuhitaji, hali iliyo duni, hali ambayo Askofu Mabula alipashwa kuanza katika kuanzisha jimbo hili la Singida. Ingekuwa rahisi sana kwa mtu mwingine kukata tamaa na kusema, kwa nini nimetumwa mahali kama hapa? Basi wale walionituma walete na mapadi. Lakini huo haukuwa moyo wa Askofu Bernardo Mabula. Bila shaka haukuwa moyo pia wa wengine wote, wasaidizi wote waliomsaidia kuanzisha jimbo hili. Walifanya lililokuwa katika uwezo wao, lakini hasa walitegemea neno kuu kwamba Mwenyezi ndiye anayetenda kazi. Mwenyezi Mungu ndiye atafanikisha. Ni Mungu peke yake ndiye ataweza kututoa kutoka hali hii isiyokuwa na matarajio ya kibinadamu ya aina yoyote. Na kweli, kutokana na imani hiyo, Wakisikiliza sauti yake Mwenyezi iliyosema katika waraka au katika somo la kwanza tulilosikia, mimi ni mimi ndiye nitakaye kusanya kondoo wangu. Mungu akitangazia wana wa Israeli waliokuwa wamesambaratika, wao waanzilishi wa jimbo la Singida wakitambua ukuu wa neema hiyo ya Mungu, ndio maana wakamtegemea Mwenyezi, na Mwenyezi ameweza kutengeneza jimbo kufikia katika ngazi hii ya leo. Miaka 50 imepita tangu hatua hiyo ya maana ya msingi ya kuunda jimbo letu. Sasa tunaliona liko katika hatua ya kuweza kuhesabika katika majimbo ya Tanzania yale yanayostawi. Lakini miaka 50 sio mwisho wa historia. Mwaka wa miaka 50 hatujui Kristo atarudi lini. Atakaporudi yeye ni shauri yake, anajua lini, na hakupenda kutuambia na wala hatuhitaji kumuuliza, lakini tuna hakika bado kuna siku za mbele. Kwa hiyo adhimisho halisi la miaka 50, la jubilei ya miaka 50, ni kwa sisi tuliopo leo kujiuliza tufanye nini kwa miaka 50 ijayo. Hilo ndilo swali kubwa ambalo linasimama mbele yetu. Baba Eduardo, Baba Mwashamba, Baba Askofu, huwezi ukawa na kisingizio cha kukata tamaa kwamba hali yangu ni duni, kwa sababu hatua ambalo jimbo tunalo sasa ni hatua ya juu kabisa. Tunafurahi kwamba tayari jimbo limekwisha kuanza kujua kufanya nini katika miaka 50 ijayo. Sio kujifikiria zaidi sisi, lakini kutafuta mahali ambapo kanisa lina mahitaji zaidi, mahitaji makubwa zaidi kuliko kwetu. Na kwa kutazama idadi ya mapadi, wawe ni wa jimbo, wawe ni wamisionari, lakini wazawa, inadhihirisha wazi kwamba ile fikara ya kwamba sisi tulianza katika hali duni, lakini lazima tujitoe kwa ajili ya wengine, inadhihirika na inaonekana kwa uwazi. Mapadi wa jimbo na mapadi wa mashirika wazawa wa jimbo la Singida wanafanya kazi katika nafasi mbalimbali za kanisa kwenye mahitaji makubwa ya kanisa kwa ujumla. Nimefurahi kuona kwamba kati ya mapadi wanajubileo wapo wawili wenye nafasi ya muhimu sana katika baraza letu la Maaskofu Katoliki Tanzania. Yupo katibu mkuu na kwa nasibu na yeye anafanya jubilei ya miaka 25. Yupo msaidizi wake Baba Chesko, naye yuko katika nafasi hiyo kule kwenye ofisi yetu. Nikitaja hao wawili ninaowafahamu. Lakini pamoja na hiyo wako watawa wazawa wa jimbo hili wanaohudumia katika kanisa mahali mbalimbali, wengine hata nje ya kanisa la Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 iliyopita. Hiyo tunamshukuru Mwenyezi, ametenda maajabu. Ni sawa na kuumba kutoka kwa hali isiyokuwepo na kutufikisha katika hatua ya kuweza kupiga hatua, kutazama mbele na kuhesabika kati ya majimbo ya Tanzania. Lakini kama nilivyosema, neno kubwa ni hili: ili tuweze kujenga hali inayokuwa nzuri zaidi katika jimbo letu, lazima macho yetu yatazame nje, jambo ambalo tumekwisha kwanza kulifanya, lakini tutazame kwa udhati zaidi na kumwomba Mwenyezi Mungu afanikishe uwezo wetu wa kuweza kuhudumia wenzetu wanaokuwa katika hali ya dhiki zaidi. Tunamwomba Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyetufanikisha akituleta katika hali ya kutokuhesabika hadi kufikisha hali tuliyoifikia sasa, aendelee kuwa pamoja nasi, lakini vile vile atupe nguvu na ujasiri wa kuweza kutenda kwa makubwa zaidi kwa manufaa ya kanisa na kwa manufaa ya hili jimbo. Tumsifu Yesu Kristo.